Sijaendelea, kwanza ungeshika hii mche, chukua mpe miwili, mahusiano hana miwili.
Chukua, mpe mitatu, mpe mitatu, chukua mitatu. Mahusiano hana, miwili yote ya nini? Najua hata mikono itachubuka, najua kazi anayoifanya hiyo.
Kwa hiyo itakusaidia.
Akiingia bafuni. Na ina povu.
Hiyo ina povu, lakini sio povu tu, tulikuwa tunapishana pishana, kuna baadhi ya harufu unakuwa uzielewi.
Ah.
Hiyo ina harufu pia, ina harufu nzuri. Wapi nani wapi?
Ngoja maliza kwanza, tutawapa nyingi.
Lazima uwape. Wapi? Shika nawe. Shika nani?
Mwijaku katoka hivi hivi hajampa mtoto mmoja.
Mayatima wanajulikana.
Sabuni ya Mkubwa Sopu ni sabuni ambayo ina povu jingi. Armando utakuwa shahidi wa hili baada ya kwenda kutumia. Na sabuni kuanzia hivi tunavyoongea inapatikana kote. Sabuni zilikuja kuja nyingi. Nadhani kijana pia nilimwambia njoo huku.
Kijana.
Huyu. Umeelewa?
Umeanza mdomo mapema.
Nilimwambia njoo huku. Sabuni ni Mkubwa Sopu. Na mkubwa mwenyewe katumia akasema Stani. Ile ya mwanzo kidogo mikono ilichubuka.
Mikono ilichubuka.
Umeona? Kaja huku hii sabuni haitoi. Mimi nilimpa mamako akaenda akatumia.
Yupi sasa?
Kaenda akatumia ananiambia sabuni ina povu.
Ndio nataka nijue yupi ulompa.
Yupo, ananiambia sabuni ina povu.
Yupi? Nani? Anaitwa nani?
Si umeelewa? Hapo niambia sabuni.
Anaitwa nani mpenzi wako?
No, sijawa tayari bado ku expose mahusiano.
Au wako wengi?
Hapana, mimi na mwanamke mmoja.
Ni mwanafunzi wa chuo kusoma za chuo?
Ashamaliza.
Ni mtu wa biashara?
Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba ndugu zangu tusapotiane kama alivyosema huyu. Yeye anasema akiingia mtaani akimkuta mtu anatoa laki. Mimi nitatoa 50. Na mimi mwambie tajiri tunataka milioni 3. Usilete tamaa 5. Tukaonekana kama vile tuna tamaa. Kwa mimi 3 tu, nataka 3 nitembee nazo kwenye gari.
Tembea nazo kwenye gari.
Hiyo nitagawa moja najua mimi. Sio, umeelewa? Lakini kikubwa naitaka 3. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Mimi sio muongeaji sana. Mimi napenda kutenda kazi. Kwa hiyo kwenye kazi naamini mtafurahia kazi. Na sasa hizi zipo mtaani rasmi. Bwana Mwema, kama itawapendeza hata watu kidogo, watu wape hata moja moja.
Watu tutawapa, ila nataka nimkaribishe mfanyabiashara. Yuko wapi?
Sasa Mwijaku angemaliza kidogo Stani basi.
Nataka malizia start.
Ulikuwa unataka kuuliza maswali?
Maliza kwanza kuongea.
Mimi sina mengi zaidi.
Tumeomba na verse yako ile umeimba ile kwamba unaimba chorus
Unaikumbuka nyimbo yenyewe?
Ile verse ni freestyle. Ilikuwa
kwamba mtu amekusaidia kuandika sio nini.
Si ile verse ulikuwa umeandika pale kwenye rooftop.
nikumbushe tu mwanzo.
Si hapa, ngoja nifungue Instagram. Leta simu yako.
Nikumbushe mwanzo ilikuwa inasema mambo ya freestyle.
Umesahau. Ngoja.
Lakini Mwijaku, Stani akiwa anaendelea kufikiria, tunajua before ya hii sabuni sio vizuri kutaja brand ya kampuni nyingine, ila tuliona unafanya matangazo ya sabuni nyingine, ukaenda mpaka Saudia.
Ndio.
Ukaenda mpaka Saudia na vitu kama hivyo. Sasa tunashangaa leo unatangaza sabuni nyingine.
Ndio.
Ndio maana nimesema sio vizuri kutaja brand ya mtu mwingine.
Ustaje.
Sasa hebu tuambie imekuwaje na hiyo kampuni nyingine ambao
Mimi ni brand, ni biashara. Kwa hiyo mkataba unapoisha sehemu moja naingia kwenye sehemu nyingine, lakini huwa nazingatia vigezo na masharti. Yaani ubora wa bidhaa. Kama hii bidhaa isingekuwa bora, sidhani kama leo ningekuwepo hapa. Lakini baada ya kuona bidhaa ina ubora, nikasema kwa sababu ina ubora basi lazima niende nayo. Kwa hiyo mkataba uliisha, baada ya mkataba kuisha, basi na mimi ni sehemu ya biashara. Huwezi kuliacha duka wazi. Yaani kama majani ya kunde yameshaisha, uweki matembele, uweki majani ya maboga.
Naweka.
Kwa hiyo yes, kwa sababu mimi siingii kwenye bidhaa kama bidhaa.
Lakini kikubwa umezingatia ubora.
Bidhaa nikiingia yote lazima niangalie ubora. Kwa hiyo mkataba kule uliisha, kwa sasa hivi nimeanza mkataba mpya na mabwana. Na tajiri nilimwambia anipe mwaka, ukienda ukinipa miezi sita sita itakukosti. Mimi ni mtu mwenye matunda unakimbiliwa. Sawa? Na nilikuwa nataka njoka hapa, nilikuwa nataka niongee na nimkaribishe huyu ni mfanyabiashara, testimonial anipe ya hii bidhaa. Karibu kaya hapo ndugu yangu. Stani, simama.
Karibu.
Kaa hapo nichukue kiti hapa. Kwa nini nimemleta mfanyabiashara? Mtaniuliza baadaye kwa nini nimemleta mfanyabiashara. Nimemleta mfanyabiashara kwa sababu nataka tupate testimonial. Mlisho? Nataka tupate testimonial. Testimonial ya hii bidhaa yetu. Ongea kitambulisho, unaitwa nani? Alafu utaniambia.
Habari zenu jamani, karibuni sana. Mimi ninaitwa Isidori Pastori, ni mfanya biashara na nafanya biashara za bidhaa nyingi zinazoingia nchini na nyingine zinazotengenezwa hapa. Ambassador ameshaongea mengi na meneja ameongea mengi kuhusiana na product hii mpya ya Mkubwa Bar Soap. Kweli Mkubwa Bar Soap, kwanza niwapongeze sana Bright View Company kwa kuweza kutengeneza product yetu.
ambayo ni ya nyumbani. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunajivunia sisi wa Tanzania kwamba hii ni mali yetu ya nyumbani, tunaweza kukimbizana nayo. Na pili pia ni waasi kwamba watengenezaji wa Bright View na wamiliki, kitu kikubwa katika ushindani wa bidhaa ni ubora, ubora na upatikanaji. Na najua kuna changamoto nyingi. Sabuni kama hii italeta ajira, kama alivyoongea meneja hapa, masuala ya kuingiza kodi kwenye nchi, tunajenga mahospitali, tunajenga mabarabara kwa fedha zetu wenyewe. Pongeze sana ambassador hapa amezungumza kuhusu product nyingine zinazoingia nchini, lakini biashara yote ni ushindani, na ushindani wetu tumeshauona.
Kabisa.
Kwa hiyo vijana, kazi kwetu, na sisi wafanyabiashara kuisambaza na kuweza kulinda ubora na uzalishaji. Kingine zaidi ni kwamba vijana mjitolee kutangaza bidhaa yetu wenyewe, jitolee kuwa proud na kitu ambacho tunatengeneza wenyewe. Kama ukienda nchi nyingine, sisemi kwa ubaya, wako proud sana na product zao. Ukienda Kenya, ukaenda Uganda, ukaenda wapi, unaweza kwenda kutafuta product ya Tanzania huipati. Na sisi basi tukiwa hapa Tanzania tuwe product na tuwe product yetu, tuwe proud, tufurahi na tuweze kuisambaza na kuitangaza.
Na product yetu. Proud na product yetu.
Kwa hiyo nakushukuru sana basi.
Hapo hapo niongezee kwanza. Tukisema bidhaa ya nyumbani, maana yake hii kiwanda kiko nyumbani. Yaani sio kwamba kinatoka kiwanda kiko Moshi Kilimanjaro.
Kiko Moshi Kilimanjaro.
Sio kwamba zinatolewa nje zinakuja hapa, si mzigo umekata. Zinatengenezewa Moshi, zinakuja Dar es Salaam na mikoa mingine. Hivyo.
Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo mbele yetu kwa resellers, wale wa wholesale na wale wa retail, wakiweza tukaenda vizuri, tukaweza kuingiza sabuni yetu kwenye soko, tutakuwa tunasifika kama mnavyoona sabuni nyingine zinazotoka kwenye masoko ya kitaifa. Tutaenda nje mpaka ndani ya nchi, lakini wenye uwezo wa kumudu ni sisi wenyewe. Hatoki mtu kutoka nje kuja kutuambia kwamba tufanye hivi na hivi. Uwezo wetu wenyewe wa kutumia, uwezo wetu wa ubora, uwezo wetu wa usambazaji ndio utakaotulinda katika product yetu. Kwa hiyo karibuni sana vijana, ajira itapatikana kutoka kwenye Kubwa Shop. Tuko na ambassador hapa, tunawatumia, wamejua product nyingi, wameadvertise product nyingi. Sasa tunawaambia sasa, jamani, hizi za nje sasa, sasa ya kwetu na hii hapa, na wameipokea, tunawashukuru sana. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Mwijaku kurudi pale tukupiga maswali kidogo.
Haya, kaa kutoka.